Oh yes, usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia mechi mbalimbali katika ligi mbalimbali duniani, tukianza kuangazia huko EPL, English Premier League. Kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Liverpool dhidi ya Wolves. Liverpool wameongoza kwa ushindi wa goli 2-1, na ushindi ambao unaendelea kuwaweka katika kilele cha ligi kuu nchini Uingereza akiwa na alama 60 katika michezo 25 waliocheza, huku nafasi ya pili ikiwepo Arsenal yenye alama 53 katika michezo 25. Nottingham Forest iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 47, Manchester City iko nafasi ya nne ikiwa na alama 44, na nafasi ya tano iko Bournemouth ikiwa na alama 43. Nafasi ya sita ni Chelsea ambao wana alama 43 vile vile. Mkiani iko Southampton ikiwa na alama 9 tu. Mechi nyingine iliyokutanisha Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United. Manchester United wamechezea kichapo cha goli 1-0. Matokeo haya yanaendelea kuifanya Manchester United yasalia katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza ikiwa na alama 29 katika michezo 25 waliocheza mpaka sasa. Manchester United wana hali ngumu kweli kweli this year. Huko Spain, La Liga Santander kulikuwa na michezo minne. Mchezo wa kwanza ulikutanisha Espanyol dhidi ya Athletic Club. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Real Valladolid dhidi ya Sevilla. Sevilla waliibuka na ushindi wa goli 4-0. Mallorca walikuwa wanakipiga na Las Palmas. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Mallorca kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Real Betis dhidi ya Real Sociedad. Real Betis waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Huko German Bundesliga kulikuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ulikutanisha Werder Bremen dhidi ya Hoffenheim. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Hoffenheim, ushindi wa goli 3-1. Frankfurt dhidi ya Holstein Kiel. Frankfurt waliibuka na ushindi wa goli 3-1, huku FC Heidenheim dhidi ya Mainz. Mainz waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Italia Serie A kulikuwa na michezo mitano. Mchezo wa kwanza Fiorentina wakiwakaribisha Como. Como waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Monza dhidi ya Resa, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Udinese Songo dhidi ya Empoli, Udinese waliibuka na ushindi wa goli 3-0, huku Parma wakipiga na Roma. Roma waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Juventus dhidi ya Inter Milan, mechi imemalizika kwa Juventus kuibuka na ushindi wa goli 1-0. France Ligue 1 kulikuwa na michezo mitano pia. Mchezo wa kwanza ukakutanisha Montpellier dhidi ya Lyon. Lyon waliibuka na ushindi wa goli 4-1. Le Havre dhidi ya Nice. Nice waliibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Rennes wakipiga na Strasbourg. Strasbourg waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Reims dhidi ya Angers. Angers waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Rennes dhidi ya Lille. Lille waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Hizo ndizo mechi zilizopigwa katika usiku wa kuamkia leo kwenye ligi mbalimbali duniani. Ni mechi gani ambayo ilikufurahisha zaidi katika usiku wa kuamkia leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.